Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, still bado tuko kwenye nyumbani kwao na Ephraim Kibonde na nimekutana na Jux. Jux, mambo vipi?
Ah, poa poa bro.
Pole sana na msiba ise.
Ah, pole na wewe bro.
Asante. Kwanza tukianza nikurudishe nyuma kidogo. Wakati tunaenda Bukoba kwa mazishi ya Ruge Mutahaba, wakati wewe ndio ulikuwa unajiandaa na In Love and Money Tour Burundi, is it? Kigali.
Kigali.
Yeah.
No, Rwanda. Bujumbura.
Bujumbura. Lakini ukiwa pale pia uliperform ngoma ambayo Ruge alikuwa anaipenda sana. Kwa bahati mbaya au nzuri haukupata nafasi yoyote ya kupiga story sehemu yoyote kuhusiana na Ruge Mutahaba. Tunaweza tukaongea sasa hivi. Aliweka mkono kwa kiasi gani kwenye muziki wako?
Kiukweli naweza nikasema ni mtu ambaye ana mchango, alikuwa na mchango mkubwa pia sana kwenye muziki wangu kwa sababu nimeanza kuwa performer kama wa performer, mimi najihesabia kwenye live band kwa sababu ya Ruge. Alisha kuniambia, "Jux, unajua kuimba, unafanya muziki mzuri sana, lakini show zako ukifanya na CD au nini inakuwa it makes sense na wewe ni mwimbaji. Alafu mbaya zaidi wewe ucheze kwenye stage. Kwa mimi naamini ukiwa unafanya live band utakuwa umekamilika, I mean umekamilisha package yako kama mwanamuziki." So nakumbuka show yake ya kwanza mimi kufanya live band ilikuwa ni show ya Fiesta. So from pale tukafanya tena show nyingine ya ILAM. No, no, not ILAM. Inaitwa ilikuwa Love Melodies and Lights. Tulifanyaga Leaders pale. Mimi, Ben Pol na Baraka the Prince. Ile alitutrain sana, yani tulijifua fua sana. Pale nikawa nimeimarika kabisa kama msanii kabisa, naweza kufanya live band sehemu yoyote. Kwa hiyo bila ya yeye ningekuwa labda hadi leo bado naimba na ma CD nini. So kuna vitu vingi pia alikuwa anatushauri jinsi ya kuwa na nidhamu, yani kuwa on time, kwa sababu kile kipindi tulikuwa kama camp karibia wiki 2, ni kutrain, tunakuja mapema, yani nilikuwa ni all about music. So ni mtu ambaye alinionyesha sehemu yangu nyingine, yani akasema unaweza ukipush unaweza ukaenda kwenye sehemu ambayo yani nikatoka kwenye box langu ambayo nimekuwa comfortable siku zote. So hicho ni kitu kimoja ambacho kaniachia hadi leo na siwezi kusahau. Yani kila napoenda kuperform, napoperform na live band na nini, kitu cha kwanza kama mtu alionifanya hadi leo niamini muziki inabidi uperformiwe hivi kama kwa mwimbaji, anakuja bosi Ruge.
Sawa. Ni hata wiki haijamalizika tangu tumemzika Ruge Mutahaba. Tumekutana na msiba mwingine tena wa ghafla kabisa wa Ephraim Kibonde. Kabla sijakuuliza, natamani kufahamu ukaribu wako na Ephraim Kibonde.
Kiukweli FMK ni brother, nilikuwa naonanaga naye tu sana, na alikuwa pia ni mpenzi sana wa muziki wangu. Na kwa bahati mara nyingi nilipokuwa nikiendaga Clouds kufanya interviews na nini, nilikuwa yani kama bahati nilikuwa nakutana naye kwenye corridor, ananiambia, "Da bwana, ngoma yako fulani kali bwana." Alikuwa ananiita wewe brother man sana, unajua zile, alikuwa ananisifia hivyo. So nadhani ni brother ambaye nilikuwa sina mazoea naye sana ya kusema labda tuko karibu, lakini kila nikionana naye alikuwa ananipa credit zangu, na mimi pia nilikuwa namsikiliza. Mimi nilikuwa ni mshabiki wake pia, kwa sababu nilikuwa napenda sana sauti yake jinsi anavyoongea kuna kipindi cha Jahazi. Yeah, na zile compliment ambazo alikuwa ananipa mimi kwenye muziki wangu, ana appreciate kazi yangu. Yani alikuwa kama ni mmoja wa shabiki ya kazi zangu. So kitendo cha kuniambia tu bwana napenda kazi yako, na sio nyimbo moja au mbili, ni nyimbo nyingi, na sometimes hata nyimbo zinapigwa radio anaziongelea, bwana Jux unajua hivi, bwana mimi nampenda Jux yuko hivi na hivi. So nadhani alikuwa ni mtu poa sana, ni mtu ambaye alikuwa kwenye media kwa muda mrefu. Alafu sisi wasanii sometimes mtu akishakuwa yukakaa kwenye media afu ana experience ya muziki, anasikiza muziki tofauti tofauti, anapokupa compliment ya muziki wako kama muziki mzuri, inakupa sana moyo hata wewe kufanya vitu vingi zaidi kwenye muziki. So nadhani alikuwa ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri. Mimi binafsi kwa upande wangu naweza kujiongelea, ni kila nilipokuwa nakutana naye alikuwa ni mtu wa furaha na mtu ambaye alikuwa ananipa sifa ambazo mtu mwingine anaweza labda ananyamaza tu anipi, lakini alikuwa ananiambia. Ya hivyo ndo sana sana nilikuwa nakutana na bro. So kikweli nilishtushwa sana kutokana na juzi tu tumetoka kumzika bosi, kaa kidogo hata bado watu machozi hawajafuta vizuri tena. Kwa hiyo ni mshtuko. Alafu na brother pia alikuwepo, ni mtu ambaye alikuwa mbele pale, kama yeye ndo ana host, yeye ndo anaongelea hivyo vitu afu leo. Kwa hiyo ni hichi kitu kimenishtua kwamba dai bwana, ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua, hamna hata mtu mmoja anajua kesho kitatokea nini. So kikubwa hata nimeandika kwenye Instagram yangu kwamba compliment ambayo alikuwa ananipa brother, unaona, mimi nimezisikia binafsi wakati ye yupo na nika appreciate wakati kwamba brother nashukuru, asante, hata mimi napenda kazi zako nini. So hata sasa hivi hatujui, you never know, anything can happen. Tuwe tunapeana mazuri yetu, tuwe tunaambiana wakati wote tupo.
Umenelewa? Sifa zetu tu tunapeana, lakini tusisubiri mtu kachukuliwa au kafariki ndo anaanza kuja bwana jamaa alikuwa yuko poa sana nini. No, tuambiane, tuishi kwa upendo, turudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hamna mtu anaojua saa wala siku ambayo tunaweza tukachukuliwa duniani. Yeah bro.
Tulimpoteza Godzilla, ikaja Ruge Mutahaba, this time ni Ephraim Kibonde, na hawa watu wote wapo kwenye tasnia ya burudani. Kwa namna moja ama nyingine walikuwa na mkono mkubwa sana kwenye tasnia ya burudani. Hili ni pengo kubwa kiasi gani kwa upande wako, kwa jicho lako, kwenye tasnia ya burudani?
Ni pengo kubwa sana. Unajue mwanamuziki yoyote au mtu yoyote anakuwa kwenye sanaa huwaga hajirudii. Jux ni Jux tu. Jinako ni Jinako. Marehemu Pancho Latino atabaki kuwa Pancho, Godzilla atabaki kuwa Godzilla, Bosi Ruge. Yani watu hawajirudii, watazidiana au watakuwa vipi, lakini yule mtu atabaki kuwa yule yule. So anapoondoka yule, kuna kitu ambacho kinakuwa hakiwezi tena kutokea kama kile. Kwa hiyo ni mapengo tayari. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye mziki wetu kama watu wale tuliwajua na wakatupa mchango na wakaondoka, you never know kitu gani kingekuja mbele wangekileta zaidi, lakini Mwenyezi Mungu anajua zaidi yetu. So mapengo yao bado yapo, kwa sababu hakuna mtu mwingine kama yule tena atakuja kutokea. Anaweza akatokea zaidi au akawa chini, lakini hawawezi kuwa sawa.
Hili tuchukulie kama kupotea kwao ni kama wimbi ambalo kwenye meli ya burudani tumeigusa. Unahisi tunaweza tukayumba kwa kiasi gani kwenye tasnia ya burudani?
Kiukweli yani siwezi nikajua, kwa sababu unajua kama tutafata vitu ambavyo wao walikuwa wanavifanya, kama mfano naweza namuongelea sana Boss, kwa sababu huyo alikuwa ana cover sehemu nyingi sana kwenye industry yetu. Naweza kusema alikuwa ni mtu ambaye anawagusa watu tofauti tofauti sana, na ni mtu ambaye alikuwa naweza kusema kiongozi wetu kwenye mambo mengi. Tukisema matamasha makubwa, tukisema ku create vipaji nini, yeye alikuwa yupo. Kama tutafuata nyayo zake, kuwa na upendo, kufanya kazi kwa bidii. Nilikuwa nakwambia mimi kwenye ILAM, kwenye Love Melody and Light ambayo tulikuwa tunafanya Leaders, alikuwa anatupush, tunaenda asubuhi saa 1 tunafanya mazoezi hadi saa 12. Nakwambia kama hujashika mistari uondoki hadi ushike. So ile spirit tukiwa nayo na sisi wenyewe kwamba tuna bwana bosi alitufundisha hivi na hivi na hivi na hivi, lazima tuwe serious na kazi. Of course tunaweza tukafanya vitu vikubwa na hata yeye mwenyewe huko haipo anaweza kuwa yuko proud sana. Lakini kama tutapuuzia na kurelax siku mbili tu tumesahau, nadhani tutaona pengo lake kuna ukubwa sana, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa anahakikisha anachokitaka kinafanikiwa. Umeelewa? Pia Godzilla, Pancho, Brother Ephraim Kibonde, watu wote kuna kutangaza, umenielewa? Mtu kama yeye hatapatikana tena, umenielewa? So kwa watangazaji ambao wataendelea kufanya nini yake ni kuangalia tu vitu gani ambavyo vilikuwa kujifunza kwa sababu nimesikia alikuwa anawafundisha pia watu wengi sana. Yeye ni mtu ambaye amekaa kwenye industry ya kutangaza kwa muda mrefu. So angalia vitu gani ambavyo yeye alikuwa anawafundisha kupitia ili wavifanye kwa ubora zaidi, hata yeye awe proud, kwa sababu kama kawafundisha watu lazima wao kwa misingi yake aliwaambia, tunaweza tukapata watu wengine hata zaidi, lakini kujirudia kama yeye sidhani kama inaweza ikatokea tena, kwa sababu yule alikuwa ni yeye tu.
Chochote cha kushare na wana burudani kwa ujumla wao?
Kiukweli ni naweza nikasema ni pigo sana kwa industry nzima. Naweza kusema unajua tumepoteza watu muhimu sana kwenye industry yetu. Presenter anaingiliana sana na sisi watu wa muziki, bosi wetu Ruge Mutahaba nadhani ni mtu ambaye karibia kila msanii unamjua yeye mkubwa Tanzania kapita kwenye daraja lake. So ni pigo kweli kwetu, pigo kubwa sana kwa CLouds FM, I mean CLouds TV, back to back watu, yani ni kipindi kigumu sana, na kipindi ambacho kinatufundisha mambo mengi. Tuwe na upendo, tumrudie Mwenyezi Mungu, tuongee vitu wakati tupo. Mtu unaona anafanya kitu kizuri mwambie mtu nini, kwa sababu we never know siku gani itakuwa siku yetu ya mwisho. Vitu vingine ni kwamba hivyo tuwaombee tu marehemu wote wapokelewe vizuri, wapumzike sehemu salama, pema na peponi. Hicho ndio kikubwa. Kikubwa sasa hivi kilichobaki ni kuwaombea tu, na sisi tuishi kwa upendo na kumrudia Mwenyezi Mungu.
Hongera sana kwa In Love and Man Tour International, lakini pia pole kwa msiba na asante sana kwa muda wako.
Asante sana brother, nashukuru.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe. Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe. Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.